Kuzaa mimi na mamako tulijua we ni baraka.
Lakini hizo njia zote ambazo wazungumza nimewaelezea vyote.
Hata mimi nimejisikia vizuri. Tuseme hii issue imekuwa ikikusumbua sana.
Na kwa vile tunamkosa, mambo mengi hayafanyiki, maana yeye ndiye alikuwa akisimamia.
Siniweke zile movie zina kichawi kichawi ndani yake. Waona?
Mama.
Uchawi uchawi hivi.
Samuel, umefuata nini hapa?
Nimekuja kumwangalia rafiki yangu Sakaja.
Hata pia mimi nimefurahi na hii nyumba. Yaani imeniridhisha sana.
Samuel, umefuata nini hapa?
Nimekuja kumwangalia rafiki yangu Sakaja. Yuko? Nimemkuta ama yuko?
Samuel, wamtafutia nini Sakaja?
Na taarifa zake kwamba hasikii vizuri, ndio maana nimekuja kumwangalia.
Yuko huko nyuma.
Yuko huko nyuma. Bwana Sakaja. Sakaja. Haya sawa, vipi?
Nashukuru alhamdulillah. Karibu.
Nashukuru. Bwana, nimepata taarifa zako kwamba ulikuwa usikii vizuri. Nikasema ni lazima kama rafiki yangu nije nikuone bwana. Sijui hali yako vipi?
At least nafuu kidogo. Ni kwamba kama umepata hiyo habari basi hakukosea mwenye amekwambia.
Ndio.
Manake hata mke wako ndo amenifikisha hapa.
Kabisa.
Yaani nimegema vizuri, nimebakisha kama minazi mitatu hivi.
Shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mama. Mbona Yesu nakusalimia na salimiki?
Jaribu kuongea naye alininyamazia. Unavyojua mama, si kawaida yangu na James kupatana tukatae kuongea. Unajua tukipatana si twaongea kuhusu maisha yetu, twashauriana kwa sababu ya hii maisha inavyoendelea. Mama, hilo jambo la James kunyamaza lilinisumbua sana. Kwani mama, James alikuwa anaenda wapi?
Hiyo nayo ni mageni kwangu na sijui chochote, hata sijui alikuwa anaenda wapi. Kwa mara ya mwisho kumuona hapa nyumbani ilikuwa ni jana.
Kwani mama, mlikuwa mmekosana kivyovyote na James?
Ah ah. Lakini ujue yule si mtoto mdogo, yeye ni mtu mkubwa, anajua kile anafanya.
Sawa basi, wacha niende dukani, nawe endelea kulisha kuku wako. Nitakuja kununua moja.
Haya, kwa heri. Haya.
Kicheko kicheko cha asubuhi asubuhi ni cha nini? Jikoni hakuna chai, hakuna uji. Mimi mwenyewe nasikia njaa.
Bado ni asubuhi sasa hii. Na isitoshe leo sirauki pahali popote, niko nyumbani leo sitoki. Labda nitatoka mida baadaye tu.
Samahani mama. Babe, I'll be in the kitchen.
Ni sawa. Harakisha cause tunahitaji kumpeleka mama hospitali.
Okay.
Hospitali?
Si ndio?
Kuna mgonjwa amelazwa huko ama?
Mama, si wewe ndio hujisikii vizuri ama?
Mimi? Mimi si mgonjwa na siendi hospitali kabisa. Hebu nani kati niweke katu.
Sasa hii at least na afadhali.
Nakwambia afueni haraka. Pole sana rafiki yangu. Wewe rafiki yangu kutoka jadi sana. Utapona bwana.
Nashukuru, nashukuru, asante. Sada. Sada. Hebu njoo mke wangu.
Rafiki yangu asikii vizuri hivi yani. Shida nini? Nikasema lazima nifike.
Mimi hata sijui kikohozi weko.
Samuel. Karibu.
Shukrani. Oh,
Sitachonike kabisa.
Wow.
Karibu.
Nashukuru sana. Hai, kila lokino he.
La kumboza ni kula yenyewe.
Kabisa.
I told you.
Nimejaribu kumconvince hata at least ende kwa check up. Hataki kabisa.
I told you Mama was never sick. Mama was just pretending. You see now? Kila nikijaribu kukueleza mama si mgonjwa, mama nasema mimi mbaya, simpendi mamako. See for yourself.
Bakezari. Hivi mtoto hata hajamaliza wiki 2 tokea ende mjini.
Unajua Sara bado ni mtoto mdogo sana. Na sababu ya yeye kwenda mjini ni kwamba tulishindwa kumsomesha. Lakini Sara hajakuwa mtu mtoto wetu akipekee. Na unajua jinsi tulivyopata shida kumlea.
Naelewa hiyo naelewa kabisa.
Sasa ukiniambia hivyo sijui unalenga nini.
Naelewa. Yaani namaanisha kungekuwa na shida na tatizo yote huko aliko, tungekuwa tushajulishwa. Usio na wasiwasi. Nilikuwa naandaa. Unajua wahitaji kukaa vizuri eh? Nilikuwa naandaa.
Umeandaa nini?
Leo sina shughuli nyingi, nimesema tu najua wapenda chapati. Natayarisha pojo na najua wapenda chapati nini?
Chapati iko na nini?
Naandaa chapati na pojo. Wewe tuliza mawazo.
Aje?
Ah, sina neno, nashukuru Mungu.
Hata mimi niko sawa, naendelea vizuri.
Nilikuwa nimeenda kule mjini kwa Joshua. Unajua huku kusomesha pia kuna matunda yake. Sasa ndio nimekuja huku kijijini kuangalia angalia kunaendeleaje.
Lakini ngoja nikwambie kitu. Sasa nikupashe. Unajua jana Pedro alikuwa kwangu na alikuwa na mtoto. Na alikuwa anakuulizia.
Mtoto wa nani?
Sijui ni wa nani.
Halafu wewe si wajua mimi niko na Joshua peke yake? Na hili la swala la Pendo kuniulizia, kwa nini ananiulizia mimi? Ha? Haya.
Joshua, Mama Joshua.
Naam.
Hiyo maneno yote unaniuliza na sijakujibu hata moja. Nini mbaya?
Wajua nani mamake James? Hili swala la Pendo kuniulizia linanipa wasiwasi sana.
Hata usikuwe na saka. Usikuwe na wasiwasi. Ndio twende kwangu nikwambie.
Nyamaza.